Kuomba msamaha maana ile pesa niliyokuwa nimekuelezea kuwa nitakuletea, katika shughuli zangu za hapa na pale bado sijafanikiwa. So ninakuomba uweze kuwa na subra kidogo. Hiyo pesa ikipatikana mimi nitakuja kulipa hiyo deni.
Hey. Hey. We mama, wafanya ya marefu bure. Kuja direct. Waweza jisaidia wewe mwenyewe. Unajua haya ni mambo yangu. Rent ni yangu, nyumba ni yangu. Pia wewe waweza kuwa, eh? Unasikia? Eh? Mambo ya wewe. Msichana? Ama hujui wewe mwenyewe ni pesa? Ninachodai ni nini? Si ni pesa? Na wewe ni nini?
Mzee, mimi najiheshimu sana na pia nakuheshimu wewe, lakini yale ambayo unaanza kuzungumza hayaendani na kile ambacho kimenileta hapa. Isitoshe, mimi siwezi kujihusisha na yale ambayo wewe unataka. Kile unachokitaka ni pesa zako, pesa zako nitakuletea. Hayo mengine hayanihusu mimi.
Nadhani hujanielewa. Hujanishika vizuri. Mrembo, let me tell you. Wajua mimi nawadai pesa nyingi sana. Ile nakuambia ni rahisi sana kwako kulitenda. Uokoe mji wenu. Ni sawa? Eh? Miezi mingapi nawadai? Waonaje saa hiyo miezi nimekata niwache kuwadai. Alafu tena nikuwaongezee miezi 6 mkae. Alafu kwa ajili ya wewe tu. Ngoja wache kuondoka, si umekuja mwenyewe. Kusubiri. Abigail, listen to me well. Nisikize. Na uwe na hapa. Hiyo ni kitu kidogo sana. Uwe na hapa. Fikiria sana. Maana hilo jambo ndogo sana. Na angalia, nataka niwasaidie. Nataka niwasaidie. Wewe waweka ujeuri. Eh? Tumia akili. Tumia bongo. Hilo ni jambo dogo sana. Eh? Abigail, what's wrong? Sikiza. Miezi 5 alafu tena kwambia niwaongezee miezi. Allahu Akbar. Tafanya nini hawa watu sasa? Akidinda na watilia kufuli walai. Roger. Watilia kufuli maskini hao hata hawajielewi hao. Ah, wanacheza na mimi? Hey. Sawa.
Abigail. Abigail.
Naam.
Hebu. Umekula?
Ndio boss, nimekula.
Uko sawa?
Niko sawa.
Ah, sawa. Hebu keti hapo. Nimekuita hapa kwa masuala ya kazi zako za hapa nyumbani. Compound kwanza, hakikisha ni safi kila mara, sababu hapa ni mahali pa wageni, wakati wote kuingia wageni hapa. Pili, chakula kitengenezwe kwa wakati. Sasa mimi ni mtu wa kuingia na kutoka, singine kwa ingia simu hapa, kahitaji chakula nile na nitoke. Tatu, nguo zangu nazo pia ziwe safi kwa wakati. Sababu naweza pata simu yote ya kazi mimi nikatoka hapa. Kwa hiyo hayo mama ni mambo ambayo nataka wewe uyazingatie abi.
Ni sawa.
Sawa sawa. Alafu kabla sijasahau, ujitayarishe kesho. Kesho ujitayarishe.
Nataka kumpeleka mama hospitali.
Wow. Asante sana boss, nashukuru sana.
Karibu.
Mungu akuzidishie.
Amin inshallah.
Haya.
Alafu fanya hivi.
Naam.
Unajua kutengeneza biriani?
Ndio boss, najua.
Basi, sasa tengenezee biriani.
Ni sawa.
Mimi nataka nitoke sasa niende garage.
Okay. Aya bosi, wacha mimi niende nianze kuandaa ndo ukirudi upate chakula kikiwa tayari.
Kabisa.
Aya.
Haya.
Okay.
Yes, Mark. In fact hata hivi ndio nilikuwa nataka kutoka. Ah, sawa sawa. Haya haya. Dakika 5 tu. Okay, haya. Ah, okay, asante. Haya. Kuna container wajua. Iko full of electronics. Na iko suppose kufika.
Lini?
Ni kama sasa imemaliza kama wiki hivi, kuna delay kama ya wiki. Na unajua sisi kama wafanyabiashara ikienda namna hiyo tutapoteza milioni 2.
Kai. Hiyo ni pesa mingi sana.
Sasa sijui tumpigie yule clearance agent wetu kule Ezekiel ama namna gani?
In fact, that's the best idea.
Kwa sababu mimi siku expect kitu kama hii itokee, delay kama hii, na ni kwa mara ya kwanza kitu kama hii kutokea.
Okay. Na ni container moja ama zilikuwa mbili?
Mark, container ni moja.
Ah. Ai.
Hey.
We don't have to lose that money.
Sasa ndio wasiwasi wangu nakwambia hivi. Tumpigie yule clearance agent wetu Ezekiel tufuatilizie ili jambo ama namna gani?
It is better na tufanye haraka iwezekanavyo. Because hiyo ni pesa inalala.
Unajua milioni 2 tutaipoteza hii.
Ah, hiyo ni pesa mzuri hiyo.
Hii milioni 2 tutaipoteza. So ni lazima tushughulike. Tushughulike.
Ni kweli. Wah, lakini si tumekaa sana hapa bwana. Mbona hujaagiza hata kinywaji bwana ndugu yangu?
Ah. Mark, sorry. Saa nyingine sisi huwa busy hapa mpaka saa nyingine tukasahau hata mankuli pia nayo.
Ah, kweli kabisa. Nakubali kabisa.
Namna hiyo bwana.
Unajua pesa bwana. Pesa kwanza.
Wale waliosema pesa ni sabuni ya roho hawakukosea bwana.
Eh? Hawakukosea bazee.
Huwa namna hiyo. Pole Mark bwana.
Inakubalika.
Haya.
Eh.
Abigail. Abi.
Naam.
Ah, hiyo ni sawa kabisa.
Naam.
Hebu tuandalie kinywaji.
Aya, sawa.
Sasa umeona? Sasa vitu kama hivi lazima tufuatilizie vizuri. Ama wewe una namna gani?
Ah, hiyo ni sawa kabisa. Hiyo kwa upande wa hizo pesa nafikiri tutafanya biashara zingine nyingi zaidi na nzuri.
Sasa mimi Mark, nitakufundisha hii biashara.
Ndio, naam.
Ni lazima uwe mtu pia.
Aya, karibuni.
Haya. Haya.
Asante.
Mark, sasa kinywaji ndicho hiki. Mark, kinywaji ndicho hiki bwana.
Ah, kuna shida, kuna shida. Lakini sasa iko sawa kabisa.
Ndio nilikuwa nakuzungumzia kuhusu biashara bwana. Pesa ni lazima ufanye biashara ndio upate hela.
Ah, ni kweli.
Hela ndio kila kitu. Wewe waona hizi faili zote ambazo niko nazo hapa. Hizi zote Mark.
Hakuna wasiwasi. Sasa hiyo biashara, let us not lose this money. Unasikia? Lakini nikuulize, huyu waifu au namna gani?
Huyu msaidizi wangu tu hapa nyumbani.
Ah. Ah.
Kwa nini?
Eh? Ah, nimeona tu msaidizi wa nyumbani. Mnaishi nyote hapa kwa nyumba moja au msaidizi wa nyumbani ndugu yangu?
Ah, Mark. Sasa kwani kuishi naye hapa ndani ndio yamaanisha nini? Si msaidizi wangu.
Ah. Mazee, wacha nikwambie ukweli bwana. Nimemuona kwa kweli. Lakini sasa usijaribu kupoteza hiyo nafasi. Mweke huyu anastahili kukaa kwa nyumba hii bwana. Ishi na mtu kwa nyumba bwana. Sio mfanya sasa afanye kazi alafu oa mtu kabisa ndugu yangu.
Ah, Mark, sikiza.
Chama siara bwana.
Mimi niko hapa kuangalia pesa. Umeona? Lazima nifanye biashara. Haya mambo ya kuoa mpaka mtu ajipange bwana. Eh? Hayo yatakuja baada ya kuwa nishachuma vya kutosha bwana.
Vitu viwili hivi una pesa vinaendana ndugu yangu.
Pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Ay, Jack bwana. Hata ukaitishwa mahari milioni 2, toa kwa haraka. Usipoteze chini, ni chombo mazee. Kinafaa kikae kwa nyumba ndugu yangu.
Mark. Eh? Hayo mambo hayo utakuja fikiria baadaye. Anyway, kunywa kwanza juice eh?
Lakini usinileti down bwana, cheza kama wewe.
Usijali Mark, usijali. Usijali Mark. Anyway, fanya hivi. Wewe kunywa juice umalize, twende zetu bank akupatie ile pesa.
Ah,
Unajua ni lazima twende mapema sije bank zikafunga.